Watumishi wa Mungu ambao tumekusanyika hapa, mniruhusu, kwa sababu watu wanasema ojomo, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kegasta Yesu, Mwami Yesu afume. Bwana asifiwe. Penye uko oleimite, penye uko, nataka nikuambie mpendwa mtumishi wa Mungu, penye uko ni Mungu amekuweka. Penye uko, saa zingine unaweza pitia changamoto, hata unaweza kuwa ukisumbuka, lakini usisahau Mungu anajua penye wewe uko. Leo nataka kukuambia kama lay reader ama mwinjilisti, penye uko haujachelewa kutimiza lengo lako la huduma. Haujachelewa kutimiza lengo ya huduma. Haijalishi miaka ambayo uko naye, bado haujatimiza, bado haujachelewa kutimiza lengo ambaye Mungu ako naye kwa huduma yako. Musa aliitwa na Mungu akiwa kijana mdogo. Kufika miaka 40 akaangamiza Misri na akatoroka. Akaenda akakaa Kabigoi kwa wakwe miaka 40. Lakini kitu ambacho Musa hakukuwa amejua ni ya kwamba bado hajachelewa kutimiza ndoto ya Mungu kwa huduma yake. Wengine wakienda kwa huduma wanafikiri ya kwamba sasa wamechelewa. Lakini leo nakuambia penye huko haujachelewa. Bado Mungu wakati wake atatimiza ndoto yako kwa huduma. Wakati mlipofanywa kuwa lay reader ama mwinjilisti, ulikuwa na ndoto ya kufikia watu Saboti, kuhubiria askari, kuhubiria wale wafungwa, kuhubiria wengi. Lakini wakati mwingine tukiendelea na huduma tunazoea na tunabakia pale ambapo tuko, na tunabakia ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele nilivyo. Amen. Lakini nataka nikuambie leo, haujachelewa, haujachelewa kutimiza ndoto ya Mungu kwa huduma yako. Na Musa akaenda kuchunga kondoo. Ni kondoo ama kondoro? Ni kurene? Kondoo. Kwa sababu unasema kondoro, yani kekiriet. Wakikuita kondoo wanakujibu, wanakuambia ni mtu mbaya kabisa. Kwa sababu wakisema kekiriet mrani, yani yeye haelewi chochote. Musa alikuwa anachunga kondoro, lakini kitu yenye hakujua, hajachelewa kutimiza malengo ya Mungu kwa huduma yake. Na Mungu akaasha moto, na hii moto ilikuwa inachoma, ilikuwa inawaka na ilikuwa inachoma miti. Musa akasongea na Mungu akamwita, akamwambia Musa, pahali ambapo unakanyaga ni papatakatifu, toa, toa viatu. Musa akatoa viatu na akamwambia, utaenda ukomboe watu wangu. Hata Musa akajua kumbe hajachelewa. Haijalishi umri, bora kama uko na nafasi, haujachelewa kutimiza lengo ya Mungu na ndoto ya Mungu kwa huduma yako. Wengine huduma ni ya kushauri, wengine huduma ni ya kuombea watu, wengine huduma ni ya kutia watu moyo kwa kwenda kuwasaidia. Nataka nikuambie wewe penye uko haujachelewa kutimiza ndoto ya Mungu kwa huduma yako. Huduma nyingine ni ya kuhubiri, bado haujafika mbali. Na wakati mwingine ukisema sina nafasi kwa kanisa, wa nafasi ya kuhubiri iko kila pahali. Hata leo nimehubiria boda boda kwa sababu hatujachelewa, bado kuna nafasi. Nasema si lazima uhubiri kwa kanisa, iko kwa boda boda, iko shule, iko kwa watu ambaye wanakamata vitu yao. Bado haujachelewa. Do something, tembea, haujachelewa. Kitu cha pili, haujachelewa kubadilisha hadithi yako kwa huduma. It is not late to change your story in ministry.
Nataka nikuambie kila mtu ako na hadithi yake ya huduma. Mzee leo amekuwa akitupigia hadithi ya huduma pahali ambapo panaitwa Chepkoro na pahali ambapo panaitwa Kimwarer. Hata mimi nilihubiri huko zamani. Yeye Mungu alimsaidia, wakajenga kanisa wakaanza. Hakujua ya kwamba bado story inaandikwa. Akarudi mara ya pili, na sasa ni wakati wa roofing, na hata Kimwarer wanataka kujenga kanisa. Nataka niseme kila siku, wewe jua haujachelewa kubadilisha story ya huduma yako. Na hata wengine wakati mwingine wanasema retire karibu, lakini bado kuna kitu mpya inastahili uandike kwa huduma ya kwamba, na hata kama hauwezi andika, wacha alama. If you can't leave a mark, leave a scratch. Yani wacha kwaruza na utoke uende. Nataka niwaambie wapendwa, haujachelewa kubadilisha hadithi ya huduma yako. Naomba Mungu akusaidie pahali ambapo uko na popote ambapo utaenda, ujue haujachelewa kuandika historia yako. Kama ya pastro, mimi nilihesabu saa zingine nimefikia nyumba zaidi ya 10,000, lakini bado sijachelewa, ninaendelea kila siku kuongeza idadi. Na hata wewe haujachelewa, bado utabadilisha historia yako. Jana leo nimepokea hii report kwa mshangao. Iko mchungaji wa Katoliki aliandika, alijua hajachelewa, hata siku yake ya mwisho hakuchelewa kuandika historia yake. Alienda kutembelea gogo mmoja hawezi, si alitarajia atapewa, akampelekea sukari, akampelekea sabuni, akampelekea nini, na baadaye siku hiyo ndio akapigwa risasi akaondoka. Hata kama alikuwa amebakia na siku moja na masaa, hakuchelewa kuandika historia. Historia yake ya huduma ni tofauti. Sijui kila siku unaandika historia gani. Wakati mwingi watu wanaandika historia ya gnende, ni yani nganende tonge. Yaani mtu historia ametembeza maneno. Ama wengine wanaandika historia ya kwenda kutembelea watu ambaye hawafai, na wengine wanaandika historia ya kwenda kutembelea Manguliechi. Manguliechi ni mzee, nasikia alikuwa anaongea sana huko. Wengine wanaenda kutembelea watu ambaye wanachuki. Lakini andika historia ya kutembelea watu, kuhubiri Injili, historia ya kufikia watu. Nimeguzwa na hadithi ya huyu mchungaji, kila siku aliandika historia ya kutembelea gogo na kupelekea hata sijawahi sikia hapo padri wa Catholic ameenda pastolia na kupeleka sukari na akapeleka na majani akamuongezea sukari ingine, na ilikuwa siku yake ya mwisho. Kama bado uko na nafasi, unaweza andika historia. Jambo la tatu, haujachelewa kuacha alama. Penye unaenda, wacha alama. Jambo la mwisho, haujachelewa Mungu kukutumia. Leo nataka niangalie kitabu cha Waamuzi 6. Hatutapata nafasi ya kusoma 6 yote mpaka 7:1 hadi 5. Inaongea kuhusu mtu mmoja anaitwa Gideoni. Kitabu cha Waamuzi, kwa tafsiri wa Biblia wanasema mwenye aliandika ni Samueli, na aliandika kuhusu wakati wa giza kwa taifa la Israeli. Walikandamizwa na mataifa mengine. Walipotenda dhambi, Mungu akawaruhusu Wafilisti, Wamidiani wakawatesa. Na siku hiyo alikuwa ametuma Wamidiani wakatesa wana wa Israeli. Na kulikuwa na mmoja anaitwa Gideon. Yeye alikuwa kutoka kwa familia ndogo, na yeye alikuwa mdogo kabisa. Tena walikuwa na miungu, lakini hakuchelewa. Mungu angeweza kutumia hata Gideon. Na leo nataka kusema Mungu anaweza kukutumia wewe mwinjilisti, wewe leirida, wewe mchungaji. Mungu anaweza kukutumia. Kitu cha kwanza, wakati wa changamoto ndio Mungu anataka kuongea na wewe. Wakati mwingi tukiwa sawa, hatusikii sauti ya Mungu. Ukiangalia Disemba, watu hawasikii sauti ya Mungu kwa sababu karurukuri. Kwa sababu ngaraje moyo. Tunasema nakupiga na kukulipa. Disemba watu hawasikii sauti ya Mungu. Nilikuwa Kipsigorok wakati mwingine siku ya Christmas, machai na chapati. Wamama wengine wanapikanga chapati 300 Christmas.
300. Siku hiyo hakuna mtu anakuja kanisani, padri anapatikana. Lakini wakati wa changamoto kama saa hii, wakati wa mambo ni magumu, Mungu anatumianga wakati huo kuongea na watu. Wana wa Israeli kwa miaka 7 Wamidiani waliwavamia wakuomba mpaka vile chakula iliisha, mambo ikakuwa magumu, ndio wakaanza kumlilia Bwana. Wakati mwingi Mungu anatupitishanga kwa hali ambaye saa zingine inaonekana changamoto, ili tuweze kusikia sauti yake. Ukiwa mtumishi wa Mungu unapitia changamoto aina mingi. Wakati mwingine unasikia maneno. Nataka nikuambie, ukifikiri hautawahi sikia maneno, maneno utawahi sikia na utaendelea kusikia. Lakini Mungu anatumianga hiyo maneno ndio usikie sauti yake. Yeye ndiye alikuita na yeye ndiye anakuongoza. Nataka kusema chenye unapitia penye huko, hata kukiwa na changamoto, Mungu anataka kuongea na wewe. Kitu cha pili, Mungu anakuona vile kushinda vile wewe unajiona. Gideoni alijiona yeye ni mdhaifu, akaona ya kwamba anatoka kwa familia ndogo, tena familia imedharauliwa. Lakini wakati malaika alimjia akamwambia, shujaa, mighty warrior. Mungu atakutumia wewe kupeana ushindi. Wakati mwingine tukijiona tunajidharau, unasema mimi tu nitaweza fanya nini? Mimi tu. Lakini nataka nikwambie vile Mungu anakuona ni tofauti na vile wewe unajiona. Mungu anaona chenye uko na kipawa. Hata mama akikaa hapa nyumbani na kuomba, Mungu anaona huyu ni shujaa wa maombi. Nataka kusema ya kwamba usiwahi kujiona chini. Vile Mungu anakuona ni tofauti, na Mungu anajua chenye unaweza tenda. Na kati ya kila mmoja wenu tuko na Gideon hapa. Malaika akamsalamia, hakusema we mtu mwenye unajificha, na alikuwa ameenda kujificha. Akamwambia shujaa wa Mungu, Mungu atakupa ushindi. Wacha Mungu anapokuona akuone shujaa. Usijidharau, usijiweke chini na usijiangalie. Kitu cha pili, Mungu ako patient. Mungu ni mvumilivu, anataka kujenga imani yetu. Hata Gideon hakuamini, akaambia Mungu kama ni kweli fanya hii, Mungu akatenda. Akamwambia Mungu fanya hii, Mungu akajenga imani yake. Lakini kwanza alitaka yeye abomoe miungu ambayo iko kwake kwao, na achukue hiyo ng'ombe ya baba yake atoe kama dhabihu ndio awekwe huru. Mungu kabla hajatutumia anatutengeneza, anatusaidia tutoe miungu na vitu ambavyo havimpendezi na tujitolee kwa kazi ya Mungu. Gideon hata alipokuwa na tashwishi akauliza Mungu, Mungu anatujibu. Nataka nikwambie Mungu ako patient na kila mtu na anatufunza kila mtu kibinafsi kama watumishi. Naomba anapokufunza jifunze kutoka kwake, jifunze kumtumikia kwa bidii na kufanya kazi ya Mungu. Mwishowe alipopata thibitisho ni kama Mungu anamtuma, akasema mimi nitaenda kupigana na Wamidiani. Mungu akampa nguvu. Mwisho Mungu akamwambia hautashinda kwa jeshi, ni kwa nguvu yangu. Walikuwa watu 22,000, Mungu akamwambia fukuza wabakie elfu ngapi? 3,000. Hata hao 3,000 akasema hao ni wengi, sihitaji hao watu, chukua watu 300. Unakumbuka kwa maji wengine walikuwa wanaramba kama umbwa, wengine wakatolewa, wakabakia watu wangapi? 300. Wao watu 300. Mungu akawaambia wabebe tarumbeta, wabebe torch na wabebe vitu vya kawaida, kwa sababu vita si vyao, vita ni vya Bwana. Walipopiga tarumbeta na kumulika torch, hao Wamidiani wakafikiri ni jeshi kubwa, na wenyewe wakaanza kushambuliana na wakaangamizana na wakatoroka na wakaangamizwa. Nataka nimalizie kwa kusema penye huko vita ambayo iko mbele, Mungu atakupigania na atakupa ushindi, sio kwa nguvu, uwezo wala fedha zako, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nikimalizia, nataka kuwakumbusha, nimesema haujachelewa kutimiza ndoto ya huduma yako. Haujachelewa kuandika historia kwa huduma yako. Endelea kuandika kila siku.
Haujachelewa kuacha alama na hujachelewa kutumika na Mungu kupatia kanisa lake ushindi. Mungu wa amani awabariki wapendwa. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Kama umekuwa na tashwishi, Mungu anataka kukutumia kama Gideoni. Haijalishi miaka, haijalishi umri, haijalishi chenye unapitia, Mungu atakutumia na tutapata ushindi. Na tuombe.